Muhammad, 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 Muhammad.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu, nawakaribisha tena kwa mara nyingine katika kipindi cha Fi Baiti Nubuwa, nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiangazia matukio muhimu yaliyotokea ambayo yana mafunzo kwetu sisi katika maisha yetu ya kila siku. Utakumbuka ndugu yangu mtazamaji, katika kipindi kilichopita tulizungumzia nafasi ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tukazungumzia wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ndio tukisema nyumba ya Mtume maana tunazungumzia, hatuzungumzii zile kuta nne na furniture na nini, tunazungumzia watu na familia iliyoishi mule ndani. Kwa hiyo tukazungumzia wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukawataja kwa majina wake zake 11 ambao ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaoa na alibaki na wanawake 9 miongoni mwao. Leo tutaangalia ndugu yangu Muislamu, kutilia mkazo wa mazungumzo yetu, nafasi ya familia hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi kama Waislamu, sisi kama Ahlu Sunna wal Jamaa, tunaangaliaje nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na inatupasa tuitazame vipi na tuangalie vipi familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Muislamu, katika itifaki ya Ahlu Sunna wal Jamaa, makubaliano ya Ahlu Sunna wal Jamaa, Ahlu Sunna wal Jamaa, taarifu ainisho lake ni refu sana, lakini ainisho fupi ni kwamba Ahlu Sunna wal Jamaa ni wale ambao wamekubaliana kufuata maimamu wanne waongofu, yani Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i radhiyallahu anhu na Imam Ahmad ibn Hanbal radhiyallahu anhum jami'an. Hawa ndio maaima almuhtadun ambao sisi tunawafuata katika medani zetu za kiibada. Hawa ndio maimamu wa Ahlus Sunna wal Jamaa au viongozi, kwa maana ya kwamba wametuachia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mafundisho mengi sana ambayo yamekuwa ni mwongozo katika dini yetu. Lakini moja katika itikadi ya sisi ambao ni Ahlus Sunna wal Jamaa ni kuitukuza, kuiheshimu na kuelewa fadhila za nyumba na familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio sababu ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu Muislamu, kukawa kuna kipindi hichi ambacho kinazungumzia fi baiti nubuwa, nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kwa sababu ya fadhila zinazopatikana katika nyumba hii, na mimi na wewe tunawezaje tukaiga yale ambayo tunajifundisha kutoka katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaelewa kwamba moja katika mafundisho ambayo hapo yamekuja katika Qur'an na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha ni kwamba sisi tumeamrishwa tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maana ya kumwombea dua na kuiombea na familia yake. Ndio pale maswahaba walipoenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema qulu, semeni na kuniswalia, Allahumma salli ala Muhammad, ewe Mwenyezi Mungu mswalie Mtume Muhammad, wa ala ali Muhammad, na familia ya Mtume Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim, kama ambavyo umeiswalia na kuiombea dua familia ya Ibrahim. Kwa hiyo hapa ni ushahidi tosha unaonyesha kwamba agizo la sisi kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwaombea ahli zake ambao ni familia yake ni agizo la Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni nafasi kubwa kwa Muislamu ambaye katika kila swala yake anatamka maneno haya. Maneno haya yanamhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, yanahusu vile vile na familia yake. Na katika kitabu cha Fatawa cha Imam Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam, mmoja katika wanachuoni wakubwa kabisa wa Kiislamu, ambaye ametuachia urithi mkubwa sana wa vitabu vilivyozungumzia maeneo mbalimbali, masuala ya aqida, masuala ya fiqh, masuala ya tarikh, Yote haya unayapata katika vitabu vilivyoandikwa na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Yeye anasema, anazungumzia familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ahlu baiti Rasul sallallahu alaihi wasallam tajibu mahabbatuhum wa muwalatuhum wa riayatu haqqihim. Familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inapasa kuwapenda, inapasa muwalatu, kuwafuata kwa maana ya kuwa nao, inapasa kulinda haki zao. Hii ni fatwa au ni maelezo yaliyoletwa na Imam Ibn Taymiyyah. Lakini ukiangalia fadhila za hii familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao katika familia yake daraja ya kwanza ni wake zake, bila shaka mtu akisema familia yangu, daraja ya kwanza anaingia wakeze ambao anao, na baadaye wanakuja watoto, wajukuu na watu wengine ambao wananasibishwa na familia ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio makusudio yalokusudiwa hapa na itikadi yetu sisi kama Ahlus-Sunna wal Jamaa na maelezo yaliyotolewa na Ibn Taymiyyah. Lakini katika fadhila za nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwahusisha wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, ya nisaa an-nabii, enyi wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna, nyinyi hamfanani na wanawake wowote wengine mtakapomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaanza kutoa maelezo, fala takhda'na bilqawli, basi msizungumze maneno ya kuremba, yani msizungumze sauti za kuremba. Mnapozungumza zungumzeni sauti za wazi, zilikuwa straightforward. Nyinyi ni wake za kiongozi, zungumzeni maneno yalikuwa yasiokuwa na marembo ndani yake. Fayatma alladhi fi qalbihi marad, kwa kufanya hivyo mkampelekea yule mtu ambaye ana maradhi katika nafsi yake akapatwa na tamaa. Wa qulna qawlan ma'rufan, nasemeni maneno yaliyokuwa mema, msizungumze maneno ya ovyo ovyo, msijiingize kwenye majungu, msijiingize, semeni maneno yaliyokuwa mema. Waqarna fi buyutikunna, kaeni katika majumba yenu, sio mnatoka toka mnazurura mnatembea huku na kule, kaeni katika majumba yenu. Wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, na wala tabarruj yani kutembea uchi. Tabarruj ni kutovaa nguo za kisheria, maana yake ni kutembea uchi, wala msivae mavazi ya kijahili. Wa aqimna sala, simamisheni swala. Wa atina zaka, na toeni zaka. Wa atina Allaha wa rasulah, na mumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Innama yuridu Allahu, kwa kufanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anataka kutoka kwenu, liyudhhiba ankum rijsa, awaondolee kutoka kwenu uchafu, ahlal bait, enyi watu wa familia, wa yutahhirakum tathira, na aweze kuwatakasa vizuri sana. Kwa hiyo aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ipo katika Surat Al-Ahzab aya 32 na 33 ni miongoni mwa aya ambazo zinatuonyesha nafasi ya wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba lastunna ka ahadin minan nisa, yani nyinyi si kama wanawake wengine. Wanachuoni wa Kiislamu wamezungumza, wametafsiri aya hii, wamezungumza mambo mengi sana kwamba makosa ambayo yatafanywa na mmoja katika wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam yanakuwa ni makosa maradufu kwa wanawake wengine, kwa sababu wao ni kiigizo. Watu wanawake wa Kiislamu wanaoangalia wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anapokosea mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika makosa hayo ni makosa ya kawaida, yanabeba uzito wa nafasi aliyokuwa naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanabeba uzito wa familia ile. Kwa hiyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, lastunna ka ahadin minan nisa, msijisahau nyinyi si kama wanawake wengine, nyinyi ni kiigizo katika jamii. Lakini maneno ya mwisho katika aya hii yameweka wazi bayana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anachotaka ni yudhhiba ankum rijsa, anataka kuwaondoshea uchafu. Yani katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusiwe na uchafu. Ahlal baiti, familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yutahhirakum tathira, na awataharishe tahara iliyokuwa njema. Kwa hiyo maneno haya yote yanaonyesha nafasi ya familia na wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ukiunganisha na ile aya ambayo tuliisoma katika kipindi kilichopita, Ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala asema an-nabii aula bil mu'minina min anfusihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatangulizwa zaidi kwa Waislamu kuliko wanavyozitanguliza nafsi zao. Wa azwajuhu ummahatuhum, na wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mama zao. Vile vile inazidisha kuonyesha nafasi za wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kwetu sisi Waislamu na nafasi ambayo tunatakiwa tuwape. Na hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika zimezungumzia fadla ya kuilinda na kuiheshimu na kutoidhuru na kutoiudhi familia yake. Kwa hiyo katika mazungumzo yetu, ndugu yangu mtazamaji, katika vipindi mfululizo ambavyo tutakuwa tukiendelea navyo, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuzungumza yale ambayo yamethibiti kutoka kwa wanachuoni wetu wakubwa kwamba yalitokea katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inawezekana katika mazungumzo yetu ukahisi kwamba mbona Sheikh pale au ustadhi amezungumzia jambo ambalo tunahisi kwamba halilingani na familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au labda ni makosa ambayo yanafanywa kama na wanawake wa kawaida. Yote nitakayoyazungumza yatakuwa yamerekodiwa katika vitabu vyetu vinavyotarajiwa au vinavyoheshimika na vinavyokubalika, na yameelezwa yale kwa lengo la sisi kujifundisha. Zile ni changamoto ambazo zilikuwa zikiwapata wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio malaika wala sio maasumin kwamba hawatafanya makosa. Wanafanya makosa, lakini wanaambiwa watubie. Kwa yale yote ambayo yamejitokeza katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni baadhi ya kuteleza kwa wakeze katika baadhi ya muamalati na Mtume sallallahu alaihi wasallam, makusudi yake makubwa ni kutuonyesha sisi ni binadamu na jinsi gani ambavyo tunaweza tukajifundisha katika maisha yanapotokea kama hayo. Lakini vile vile sisi kama wanaume tunamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, changamoto ambazo alizipata kutokana na hayo matukio, alitasarrafu vipi, ili tuweze kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kiigo chema. Kwa hiyo leo tumejifundisha, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu watazamaji, kwamba sisi Ahlus-Sunna wal Jamaa, familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio familia namba moja juu ya familia zetu zote. Hakuna familia bora zaidi ya familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii inatupa sisi nafasi ya kufuatilia yaliyotokea katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili iwe ni mafunzo kwetu. Inshallah, mpaka kipindi kijacho. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad, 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 Muhammad.